Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa Pastor Mirabel. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na asubuhi ya leo nimebarikiwa ili kunena na wewe. Na siku ya leo ninaenda kunena na wewe kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Na ninaenda kuongea kitu kuhusu mwanzo mdogo. Biblia inasema ya kwamba, nitasoma katika kitabu cha Kiingereza, Biblia ya Kiingereza. Biblia inasema, in the beginning God created the heavens and the earth. Mstari wa pili inasema ya kwamba, now the earth was formless and empty, darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the water. Yaani hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ikawa ni utupu, ikawa ni bure, ikawa ni giza. Yaani hakukuwa na kitu cha kupendeza wakati Bwana alikuwa anaanza kuumba. Hakukuwa na nchi haikukuwa na sura, mambo haikukuwa ya kukalika. Na maandiko inasema ya kwamba hapo ndio Mungu alianzia. Alianzia pale ambapo kukukuwa na sura, kukukuwa na kitu cha kutamanika, kukukuwa na uzuri wa kitu. Na maandiko inasema ya kwamba wakati Bwana aliangalia akaona ya kwamba hakuna kitu kinachofurahisha, akasema kitu cha kwanza, kuwe na mwangaza. Ukisoma katika kitabu hicho kitabu mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba na Bwana akasema na kuwe na mwangaza. Na wakati mwangaza ilikuwa, Mungu akaanza kufanya kazi yake. Asubuhi ya leo nataka nikwambie ya kwamba labda maisha yako haina sura, labda maisha yako haina urembo, labda uko katika ukiwa, labda uko katika utupu, lakini asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe ya kukuambia kwamba kuna mwangaza ambao unakuja ndani ya maisha yako, na huu mwangaza ni Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba Yesu yeye ndiye mwangaza. Wakati anaingia ndani ya maisha yako, anapeana mwangaza. Nataka nikwambie ya kwamba wakati unamkubali huyu Yesu apeane mwangaza ndani ya maisha yako, maisha yako yanapata mwelekeo mpya, maisha yako yanapata njia mpya, maisha yako yanaanza kuumbika, maisha yako yanaanza kutengenezeka katika jina la Yesu Kristo. Wakati mtu yuko chini ama wakati mtu huwa anaanza, mambo ya madharau huwa mengi, mambo ya kudunishwa huwa mingi, kwa sababu hakuna kitu kizuri kinaonekana kwako, kwa sababu hakuna kitu cha kupendekeza, cha kupendeza ambacho kinaonekana kwako, kwa sababu ni mwanzo mdogo, ni mahali unaanzia. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, nikuambie ya kwamba katikati ya kudunishwa, katikati ya kudharauliwa, katikati ya kuonekana uko mahali patupu, haimaanishi utaishia hapo, haimaanishi utabakia hapo milele. Kuna mahali unaenda, na kule mahali unaelekea ni mahali ambapo kile ambacho kiko ndani mwako na kionekani leo kitakuwa kinaonekana. Kile ambacho nataka nikwambie ya kwamba kubali huyu Yesu ambaye ni mwangaza aangaze ndani ya maisha yako, apeane mwelekeo ndani ya maisha yako, ili kile kizuri ambacho akionekani sahi kikaweze kuonekana, ili kile kizuri ambacho watu hawaoni kikaweze kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Zakaria mlango wa 4 mstari wa 10, maandiko inasema ya kwamba ni nani aliudharau mwanzo mdogo? Kumaanisha ya kwamba mwanzo mdogo umejaa madharau, mwanzo mdogo umejaa chuki, Mwanzo mdogo umejaa kudunishwa. Lakini asubuhi ya leo nataka nikuambie ya kwamba wewe mwenyewe usijidharau pale. Wewe mwenyewe usikatalie pale, maana kuna Mungu ambaye anaheshimu mwanzo mdogo, maana anajua katika mwanzo mdogo kuna kuinuliwa, katika mwanzo mdogo kuna utukufu, katika mwanzo mdogo kuna kusonga katika hatua nyingine. Nataka nikuambie mchana wa asubuhi ya leo ya kwamba usijidharau, usijidunishe, usione uko peke yako. Kuna mahali unaenda. Ndani mwako uwe na ule ujasiri ya kujua ya kwamba kuna mahali unaenda na utatokelezea. Na nena na yule mtu ambaye amedharauliwa, ambaye amedunishwa, ambaye biashara yake imedharauliwa, ambaye kwa ndoa ambayo yuko ndani amedharauliwa. Nataka nikuambie ya kwamba utatokelezea siku ya leo. Wakati naenda kuomba na wewe, ninataka niachilie mwangaza wa Bwana ndani ya maisha yako. Hii mwangaza ianze kukumulikia na kukuelekeza kutembea katika njia ya wale watu ambao waliinuliwa na Bwana walipo. Nataka tu uamini pamoja nami wakati ninakuombea, kuna kitu inaenda kufanyika ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu ufunge macho mahali popote ulipo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya huyu ndugu, ninakushukuru kwa sababu ya huyu mama, ninakushukuru kwa sababu ya huyu mzee. Amefika mahali Bwana ni kana kwamba anaona hakuna mbele, lakini neno lako linasema ya kwamba wewe ni mwangaza ya ulimwengu. Na Baba, siku ya leo ninaomba ya kwamba ukaangazie huyu mama, ukaangazie huyu mzee, ukaangazie huyu kijana, ili maisha yake ikapate mwangaza tena katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana, nakataa roho ya madharau, natangaza kwa jina la Yesu, huyu mama, huyu mzee, huyu kijana Bwana hatadharauliwa tena, hatadunishwa tena, hatafinyiliwa tena. Naamurisha mwangaza wa Bwana ukawake kwa hiyo ndoa, ukawake kwa hiyo biashara, ukawake kwa hiyo huduma, ukawake kwa kazi ambayo anafanya katika jina la Yesu. Na asubuhi ya leo ninatabiri kuanzia leo, Bwana kuwe na njia, Bwana kuwe na mwangaza, Bwana kuwe na mwelekeo katika jina la Yesu. Na kushukuru Bwana kwa sababu ya hii miujiza ambayo unafanya ndani ya watoto wako. Tunaipokea Bwana na kutangaza ya kwamba inaonekana kwa macho ya kuonekana na inaguzika kwa mikono ya kuguzika katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki na akutende wema. Barikiwa sana. Amen.
Kukusifu